Odi. Watu wa sensa, watu wa sensa jamani, humo humo.
Nakuja.
Watu wa sensa hapa. Mzee shikamoo.
Marhaba.
Mimi ni mtu wa sensa na tunazunguka kila eneo kwa ajili ya kuhesabu, na ni tumetumwa na serikali kuja kuwahesabu watu. Kwa hiyo ningeomba ushirikiano wako kwa maswali ambayo nitakuuliza. Kwa hiyo tunaweza tukakaa ili nikakuuliza maswali machache.
Twende huko.
Kwa nanili hapo.
Huwezi kunihesabu humu kijana.
Yesu!
Ukanihesabia humu ndani.
Mzee, mbona maswali tu ni machache tu, hata tukiongelea hapa haina shida.
Hamna tena ukanihesabia humu ndani.
Mzee, ndani tunaenda kufanya nini? Si swala tu la kuhesabia hapa hapa tumemaliza. Maswali kidogo tu nakuuliza hapa na naorodhesha ili.
Hamna tena ukanihesabia humu ndani.
Afu mzee, mbona kama una upididi fulani hivi? Awe mzee, nishakushtukia wewe mzee, utakuwa na upididi fulani. Yaani wewe unaleta mambo ya upididi. Sasa naye tunaenda kuhesabia nini huko wakati tunakaa hapa tu tunamaliza mambo chap chap haya.
Si unaweza ukanihesabia humu ndani.
Allah! Allah! Allah!
Boss. Sasa kuna nyumba fulani hapa nimepita, nimekutana na mzee hapa, anataka kuniletea mambo ya upididi mimi. Sasa ananiambia eti nikamhesabia ndani. Kweli wewe ingekuwa wewe kuweza kweli? Wewe kuweza? Wewe mzee. Hebu kaa basi, mimi namalizia hapa tuhesabu nani, yani wazee wengine sasa.
Ila ungenihesabia ndani ila ngoja nikae.
Mambo toa ya upididi hapa. Ya mzee, ningeomba ushirikiano wako ama maswali ambayo nitakuuliza na unijibu kwa ufasaha.
Sawa.
Mzee, ningependa kujua jina lako, unaitwa nani? Majina yako kamili.
Umepata.
Omi?
Pata.
Omi Pat. Omi Pat. Mzee wangu una miaka mingapi sasa hivi?
75.
75. Mzee, unaonekana umri umeenda lakini bado unapenda mambo ya vijana. Unatumia chombo cha usafiri chochote, labda pikipiki au gari nini, yani una chombo cha usafiri chochote?
Gari yangu ni hapa.
Yani mzee, inamaanisha kwamba yani kama gari, yani chombo chochote cha usafiri, yani cha kutembea nini, au labda baiskeli kama unayo.
Kwani wewe unaonaje?
Sasa mzee, sinauliza tu maswali haya yako kwenye orodha, inabidi unijibu hapa. Yani uoneshe ushirikiano hapa. Kumbuka mimi nimetumwa na serikali hapa.
Ndika ndio.
Allah! Allah! Allah!
Mzee, hii nyumba ni ya kwako au umepanga?
Wewe unaonaje?
Basi nauliza tu maswali haya, natakiwa unijibu nini, niorodheshe hapa. Yaani nyumba hii nyumba unapanga, yani sijui kama unanielewa, yani umepanga au ni ya kwako umejenga mwenyewe kwa pesa zako?
Ya kwangu hii.
Ya kwako. Swali dogo tu unajibu hiyo chapo. Mzee, unaishi peke yako au umeoa, una familia?
Nasema
Unaishi peke yako au umeoa, una familia? Unanielewa lakini?
sijaoa.
Allah!
Mzee, miaka 75 hujaoa?
Allah!
Haya kuhusu.
Kumbe.
Kumbe nini sasa? Fanya kitu kuleta hapa wewe kijana bwana.
Ah, mzee mimi nilikuwa nauliza tu. Maana nimeshangaa miaka 75 kweli mtu hujaoa, sio poa jamani eh.
Wewe kijana. Fanya kitu kuleta hapa. Jija kudakua maneno ya watu hapa. Ama kupeleleza familia za watu. Unasikia? Fanya kitu kuleta bwana hapa.
Ah, mzee mimi nilikuwa nauliza tu, yani mtu mimi nilikuwa nauliza tu mzee wangu.
Wewe unijui nini?
Yani nilikuwa nauliza tu maana miaka 75 kweli mtu hujaoa yani hii sio poa yani.
Oe. Subiri hapa kidogo.
Sasa mzee unaenda wapi?
Nakuja.
Mzee wengine bwana. Yaani wazee wengine bwana.
Toka. Taa mzima ni juu. Taka nigeuze kuku. Taka kunifanyisha mambo ya mwaka jana. Mtu tena nije niona narudi hapa tena kuja kunihesabu. Kunihesabu nini?
Allah. Allah. Allah.